Kuna huyu anasema, huyu user anasema ama alipata pusi ikiwa chafu ndio maana anunue masabuni. Mbona unafikiria kama mimi? Anyways, in case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do book tickets for those people who are traveling. Maybe remember you book your own tickets, reach out to me. My number is 0727 846 930. So nimesema nitapitia comments za hii video yenye nilikuwa nimefanya. Shosho mwingine hapa anasema Bangladesh alimwambia anataka kukojoa, akamumwagia. Kesho yake akamkujia na perfume, masabuni, suruali. Kwa sababu vile nilikuwa nasikia akitoa hiyo nguo yake, sijui hiyo suruali yake pia ilikuwa kama ya Mabangladesh. Huyo akaona unafaa kununuliwa suruali ya wanawake. Ndio umesema ni ndogo, utapelekea dada yako. Na masabuni alileta uoge vizuri. Oi, unajua vitu zingine ni aibu na inatuletea shida. Unajua watu wanafanya mchezo. Hizi nyumba ziko na CCTV. Maybe hata umesetiwa, maybe hata madamu wako anaona hizo vitu unafanya na huyo mwanaume kwa nyumba yako, kwa sababu wanaume wakikuja kwa nyumba, hizo CCTV lazima zitaweka na lazima zitafanya kazi. Umefurahia shilingi 200 na wewe ni mdosi, unapewa mshahara ya 900. Huwezi compare 900 na 200 unless umeingiwa na spirit ya wazimu. Nataka kukuambia mwanadada, kitakuramba. CCTV itatolewa, halafu utakatwa, utatoka hapo ukiwa maiti. Na huyo mwanaume ni wa kampuni, umesema kuna contract ya 10 years, meaning hata kupeleka mahali popote. Wanawake tujipende. Usione mtu akikuja, hata amekuja mtu wa delivery anakuingiza vidole hapo, ama unaanza kuenda kumupanulia mianya vile huyo mwanadada alikuwa anaeleza, haileti shangwe. Tumia hizo sabuni vizuri kuoga, ung'are. Na hizo macheni sijui ukipatwa nazo utasema ulitoa wapi. Sijui hizo pesa ukipatikana nazo ulipewa wapi, utasema ulitoa wapi. Tujipende wa mama. Mashosho tujipende. Na huyo mama anaongea kama shosho, ni kama rika yangu vile namsikia. Tuache kujiaibisha kwa vitu ndogo ndogo. Alafu kuna watu wanasema ati oh, aliamini rafiki yake akamwambia. Hizo ni ujinga. Huyo rafiki yake alitoa hiyo siri, alifanya vizuri kwa sababu itafungua watu macho. Sisi tuko hapa mafunzoni, pia mshene iweze tupita. Tuko pamoja. Thank you.